Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Nam, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen. Once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndo mahala pake. Bana, najua watu wote tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch author kutoka nchini Kenya, ambaye right now ndiye mpenzi au baby mama wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, ana ujauzito na ujauzito wake kama ulikuwa ufahamu mpaka sasa una miezi 8. Leo hii nataka tuingie mpaka kwenye tumbo la Tanasha, tumwangalie mtoto yule right now amekaje kaje, yukoje yukoje bana. Usianze kuniuliza tutaingiaje wakati Tanasha yuko nchini Kenya na hawezi kuturuhusu tuingie ndani ya tumbo lake. Ukiwa mtaalamu wa mambo tunaingiaga hivyo hivyo, ila ukiwa mbea utaweza kuingia. Ukiwa mtaalamu wa mambo lazima utaingia. Usiniulize tutaingiaje, utaona vile ambavyo tutaingia. Ebane, siku ya juzi Tanasha Donna Oketch aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha, ilikuwa sio picha kumradhi, ilikuwa ni video ambayo inamuonyesha akiwa anacheza na ujauzito wake na kusema kwamba ni mwezi mmoja right now umebakia ili aweze kujifungua. I mean bado mwezi mmoja tu aweze kujifungua mtoto wake wa kiume. Kama ulikuwa ufahamu, ana mtoto wa kiume tumboni mwake. Alisema mwenyewe, usianze kusema Middle Simba sijui uliingia ukamuona, hapana. Baada ya kupima ziuno mastaa waga wanampima mtoto, anajua ni mtoto aina gani. Sio wanawake wetu ambao wanajifungua tu hivi kama bahati, akitoka wa kiume basi unafurahi, akitoka wa kike unafurahi. Wewe ndio ulikuwa unahitaji wa kiume, akitoka wa kike unachukia. Kama ulikuwa unahitaji wa kike, akitoka wa kiume unakasirika. So wenzetu waga wanampima mtoto kabla, wanajua ni mtoto wa aina gani, ni mwanamume au mwanamke. Not mwanaume bana, ni wa kiume au wa kike. Akozi mtoto mdogo aweze akawa mwanaume, yule ni wa kiume au wa kike. So ukimwona mtoto mdogo popote pale, we muite wa kiume au wa kike, then atajua kile ambacho kinaendelea. Ebane, kama mimba ya Tanasha Donna Oketch up to now ina miezi 8, inamaanisha kwamba wawili hawa, namaanisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, walikwichi na niliu kwichi kwichi. Ilikuwa mwezi wa kwanza, then ndo mimba ikapatikana. So mimba ilitungwa mwezi wa kwanza, na nataka kukuambia mimba kuanzia ina mwezi mmoja inakuwaje kwaje, ikiwa ina miezi miwili inakuwaje kwaje, ikiwa na miezi mitatu inakuwaje kwaje. So mwezi wa kwanza hatuwezi kujua ni tarehe gani wali naniliu walikwichi naniliu kwichi kwichi naniliu I don't know ni tarehe ngapi, lakini ilikuwa mwezi wa kwanza. That's why up to now ina miezi 8. Kama ni mwezi wa kwanza, it means that siku ambayo walifanya mambo yao, then mbegu za kiume zikakimbia mpaka kwenye sehemu moja inaitwa fallopian tube, zikakutana au ikakutana, cause ilikuwa moja, aweza kama mapacha, ilikuwa moja ikakutana na yai la mwanamke, yai la mwanamke ambalo lilitoka kwenye ovary. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu, inatakiwa uchukue hiyo, yani hapa ni darasa tosha. Yai la mwanamke ilitoka kwenye ovary, then likaenda kukutana na mbegu ya mwanaume kutoka kwenye nanilio, zikaenda kukutana pale kwenye fallopian tube, then mtoto akatengenezwa. Makofi kwao tafadhali. Baada ya hiyo mbegu ya kiume ambayo ilikuwa ya Diamond Platnumz kurutubisha yai la Tanasha Donna, ndipo mtoto akatengenezwa. Na mtoto baada ya kutengenezwa kipindi hicho kwa muda wa wiki kama 8 hivi, akiwa na wiki 8 baada ya yai la mwanamke kurutubishwa na mbegu za kiume, mtoto aga anaitwa embryo, sio fetus. So anaitwaga embryo kwa muda wa wiki 8. Cause anakuwa kuna baadhi ya vitu vija grow up, kuna baadhi ya vitu pia vija develop, vitu kama rangi, mikono, miguu, anakuwa kawaida. Na kipindi hicho kwa muda wa mwezi mmoja anakuwa na nchi robo moja juu ya nne, anakuwa na nchi robo moja juu ya nne. Akishafikisha mwezi mmoja sasa, kuna baadhi ya features zinaanza kudevelop. Feature kama fold screen inaanza kuwepo, tuvidole tudogo tunaanza kujitokeza, na kipindi hicho anakuwa na nchi moja, anafikisha nchi moja, miezi miwili anakuwa na nchi moja, so anaanza kukua kua. Mimba ikifikisha miezi mitatu, mtoto mle tumboni, kuna vitu sasa Kukua kuwa vitu kama mikono, miguu, vidole vinaanza kutoka vinakuwa vikubwa, pamoja na vya miguu pia vinaanza kutoka vinakuwa vikubwa vikubwa. Huo ni kwa muda wa miezi mitatu, miezi mitatu, na mtoto anakuwa na inchi 4. Akiwa na miezi 4 mtoto moyo wake unaanza kusikika ukidunda, lakini unasikika kwa kutumia kifaa kimoja kinaitwa Doppler. Kwa wale wataalamu wa mambo, not wataalamu wa mambo, kwa wale madokta watakuwa wanafahamu hilo. So ukimpima kwa kutumia kifaa hicho kinachoitwa Doppler unaanza kusikia mapigo yake ya moyo, na baadhi ya features zinaendelea kudevelop. Pia mtoto anakuwa na inchi kama 6 hivi. Hiyo ni miezi 4, mimba ya Tanasha Donna Oketch ikiwa na miezi 4. So mapigo ya moyo ya mtoto wetu yakaanza kusikika. Hatujui tutamuita jina gani, tunasubiria mpaka azaliwe then ndo tujue ataitwa jina gani. Ataitwa Latifa tena au ataitwa Nelan au ataitwa Dylan, au pia jina ambalo ataitwa litakuwa linaishia na AN mwishoni, kwa watoto wake wote wa kiume majina yao yanaishia na AN mwishoni. Akiwa na miezi 5 kuna feature pia zinaendelea ku develops vitu kama muscles, zile misuli, mtoto anaanza kuwa na misuli misuli, so anaanza kupiga piga mateke humo tumboni kama mama ni mchovu au mama ni mrembo mrembo au mama yuko nale nale kidogo, ataanza kusikia maumivu na vitu kama hivyo, cause mtoto misuli inaanza na anaanza kucheza cheza mule tumboni. Akiwa na miezi 6 kuna rangi fulani inaanza kujitokeza ya wekundu wekundu hivi, au Kiingereza wanaita reddish color. Pia rangi yake inakuwa wrinkled na veins pia zinakuwa visible, zinaanza kuwa visible, na mtoto akiwa na miezi 6 anakuwa na inchi 12. Huyo ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava, mean Diamond Platnumz. Akiwa na umri wa miezi 7, akiwa na miezi 7 tumboni, mtoto kuna vitu vinaendelea kudevelop na anaendelea kuwa tayari kwa ajili ya kuzaliwa. Kuna vitu kama hiyo misuli ambayo ilianza kudevelop akiwa na miezi 6, right now sasa inaendelea kukomaa, inaendelea kuwa imara zaidi, na mtoto anaendelea kucheza, anacheza akifuata zile stimuli. Kwa wale ambao wanajua vizuri biology watakuwa wanajua maana ya stimuli. So huyo ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch akiwa tumboni mwake, akiwa na miezi 7 alianza ku position yake inaanza ku change, anakuwa anashuka shuka chini, kichwa kinakuwa chini, miguu juu, miguu juu, kichwa chini na vitu kama hivyo. Na mtoto kipindi hicho anakuwa na inchi 14. Kwa wale ambao bado hamjapata nafasi ya kupata watoto au wale ambao hamjapata nafasi ya kuzaa, mtakuwa mfahamu, lakini haya mambo kwa wale ambao ni wamama right now wana watoto na vitu kama hivyo watakuwa wanafahamu haya mambo. Mtoto ataendelea kucheza cheza mule tumboni na utasikia kama vitu vinapita pita hivi, ndio kitu ambacho right now Tanasha Donna Oketch ana experience humo ndani. Ni tabu, tena ni tabu kweli kweli, usichukulie easy. Kwa wale ambao as I told before wameshapata watoto watakuwa wanafahamu tabu ambayo right now anaipitia Tanasha Donna Oketch all the kutoka 254, I mean nchini Kenya. Akiwa na umri wa miezi 8 mtoto anaendelea kuimarika kabisa, tayari kwa kuzaliwa, na hapa ndo mtoto huwa anacheza kupita maelezo. Tena akiwa wa kiume kama hivi, cause Tanasha Donna mtoto wake ni wa kiume, anakuwa anapiga piga mateke kila kona, anakuwa kama anacheza mpira hivi. Kama ni player humo ndani atakuwa anapiga piga mateke, anahisi kama mpira unakuja. Kama ni mwanamuziki utamsikia anaimba humo ndani. So right now mtoto Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kama atakuwa amefuata kipaji cha babake, I mean Diamond Platnumz, humo ndani right now Tanasha Donna atakuwa anaimbiwa tu, mtoto yuko ndani ya tumbo lakini anaimba. So humo ndani akiwa na miezi 8, akiwa na muda wa miezi 8 anakuwa amedevelop kila kitu na anaanza kucheza cheza mule ndani, anajigeuza huku na kule kufuata stimuli kama nilivyotangulia kukuambia hapo mwanzo, kama ni chemicals, sijui maji, sijui nini, anakuja anaanza kufuata cause anakuwa tayari ni fetus. As I told you, akiwa na wiki 8 anakuwa ni embryo, lakini akiwa na wiki 8 kuendelea anakuwa ni fetus. So right now mtoto Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz tayari amekwisha kuwa fetus na tayari mwezi ujao atazaliwa. Kwa nini atazaliwa? Ni kwa sababu miezi itakuwa imefika. Na akiwa na muda wa miezi 8 tumboni anakuwa na inchi 18, anakuwa na inchi 18, ni inchi nyingi hapo. Akiwa na miezi 9 tayari kabisa kwa kutolewa nje anakuwa na inchi 20, 18 up to 20 inches. So hiyo ndo hali ambayo right now Tanasha Donna Oketch anaipitia, cause mtoto wake yuko tumboni mwake. Nimekujuza ili nao upate kujua kile ambacho Tanasha Donna Oketch alipitia kuanzia mwezi wa kwanza, kipindi ambacho alilaka ujauzito, up to now mwezi wa 8, kipindi ambacho mimba yake imefikisha miezi Kumbe Diamond Platnumz kipindi kile tu mwezi unaanzaanza akafunga goli. Wewe kama umezoea magoli yako unayafunga kwenye miamba, tunagonga miamba then mpira unarudi, ajifunze sasa hivi ukipiga mashuti basi aingie ndani ya goli. Kwa mwanaume mwenzangu, kwa mwanamke usio na tendency ya kutotoa mimba bana. Ukipata mimba jifungue tu mtoto, huenda akawa Middle Simba huko baadaye, au huenda akawa Diamond Platnumz, huenda akawa JPM, huenda akawa Uhuru Kenyatta, huenda akawa Museveni, huenda akawa Cristiano Ronaldo, we don't know. Mungu pekee ndiye anayejua. So ukipata mimba usitoe mimba, jifungue mtoto azaliwe na vitu kama hivyo, then watu tufurahie. Tanasha Donna Oketch, as I told you, aliposti picha, not picha kumradhi, aliposti video akisha kaandika "One more month my son, I can't wait to meet you." Alionyesha design fulani kama anamjali hivi, maana aliweka emoji ya makopa kopa, anatamani kumuona na vitu kama hivyo, anatamani kumuona akiwa handsome, anatamani kumuona mtoto wake akiwa mzuri mashallah. Mimi pia namuombea Tanasha Donna Oketch mtoto wake ajifungue akiwa salama kabisa na viungo vyote, na Mwenyezi Mungu amjalie au ambariki au amsaidie ajifungue salama salmine. Diamond Platnumz, baba wa mtoto, alikuja kucomment kwa kusema na I can't wait. So pia Diamond Platnumz ana hamu kubwa ya kumuona mtoto wake ambaye alishughulika kwa Tanasha Donna Oketch all kutoka 254, I mean nchini Kenya. Ebane, vipi wewe unategemea lini kupata mtoto kama hauna mtoto? Na kama una mtoto vipi, ulipitia wakati gani kwa wewe mwanamke kipindi ambacho ulikuwa na ujauzito, nini kilikukuta? Maana mimba, unajua kila mimba wage na tabia zake. Kuna watu wakiwa na mimba basi wanatamani kuwapiga waume zao makofi na vitu kama hivyo. Kuna wengine wakiwa na mimba basi wanatamani kuchapwa viboko all the time. We nini hasa ulikuwa unapenda ukifanya kwa wewe mwanamke ambaye tayari umekwisha zaa, tayari umekwisha jifungua, not kuzaa kumradhi, cause binadamu huwa azai, huwa anajifungua. Kwa hiyo ambaye tayari umekwisha jifungua, nini hasa kipindi una mimba kwa mwanamke ulikuwa unapenda sana ukifanya? Kula kula madongo au nini? Ni kitu gani? Mfunguka hapo kwa free. Na kwa wewe ambaye bado hujapata nafasi ya kupata mtoto au ni mwanafunzi na vitu kama hivyo, subiria zamu yako itafika, then utaona kile ambacho utapitia. Na kwa hiyo mwanaume, vipi magoli yako yanapigaga miamba tu? I mean, kila shuti ambalo unapiga waga linapiga mwamba then linarudi, au kuna shuti moja ulishawahi kupiga then likaingia alafu mtu akalichomoa golini. Drop maoni yako hapo chini, we comment chochote kile ambacho unajisikia. Langu jina behind the MIC, I mean Mike, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young moja kabisa nsio zen. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Na tumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Na mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.